Rama K Online.
Sasa unaambiwa kwamba Baraka Da Prince alikuwa anafanya mahojiano na kituo fulani kule Tanzania, na hii ilikuwa ni sehemu ya tour yake, media tour yake ya kuweza kupromote ngoma yake mpya, brand new joint ya kwake ambayo inajulikana kama Goodbye, ambayo ameiachia kama siku kadhaa zimekatika. Lakini sasa katikati ya mahojiano Baraka Da Prince akauliza swali kuhusiana na Alikiba. Hakuruhusu hata swali likamalizika, hakuruhusu hata swali likaendelea. Alipotajwa Alikiba tu, basi mwamba ikabidi akasusia interview. Nataka nikusikilizishe sehemu ya mahojiano ambayo Baraka Da Prince alikuwa anayafanya na kilichofanya mpaka mshikaji akaacha mahojiano katikati. Yaani akaisusa interview, akainuka na kusepa zake. Sasa sehemu ya mahojiano ilikuwepo kama hivi, ladies and gentlemen. Tulimsikilize mwamba ama tusikilize kilichokuwa kinafanyika.
Sababu ile time Baraka anaongea kuhusu Alikiba.
Wewe muongea kuhusu muziki bwana, wewe nitakutoka kwenye interview sasa hivi hapa.
Ngoja. Ngoja.
Unasikia?
Usiondoke.
Just talk about my music only.
Sawa, tunaweka sawa.
Sijaja hapa nisikie kitu gani sio naweka sawa bro. Wewe umetumwa nini mzee? Just talk about my music, nitakupisha kwenye interview yako sasa hivi man.
Basi basi, cool.
Ladies and gentlemen, Baraka amesepa.
Ndio hivi ni kama ambavyo imetokea. Tunafanyaje?
Baraka amesepa, amempisha mtangazaji kwenye interview ya kwake, na hii ni baada tu ya kuuliza kuhusiana na Alikiba, akasema just focus on my music bro, mbona unamuongelea sana Alikiba? Na Baraka hata kumpa muda akasema oya, nitakupisha kwenye interview yako sasa hivi. Oya, dakika 0 baadaye mwamba akampisha kwenye interview. Ila nataka niyafukue makaburi kidogo, kwani Baraka na Alikiba walipishana pishana vipi mzee? Kifikia tu mpaka mwamba anamchukia Alikiba kiasi cha kusema kwamba yeye asiulize chochote kuhusiana na Alikiba. Mmoja kati ya mahojiano ambayo Baraka alishawahi kuyafanya kitambo na kana anauliza kuhusiana na bifu yake na Alikiba. Bana, majibu ya Baraka Da Prince yalikuwa kama hivi. Nataka nikusikilizishe sauti hapa na nafukua makaburi kiaina.
Sema nilichomkosea ni nini? Kwamba kucomment kwa Diamond eti thanks Simba ndio kosa. Hey, man, come on.
Na hiyo ndio kwa sababu kumbe.
Hiyo ndio sababu kubwa. Mimi nilipostiwa happy birthday na Chibu. Tena mimi hata sikuona, wife ndo akaniambia da. Nakumbuka walianza MTV. Waliposti MTV, then baadaye akapost Chibu. Lakini mtu kukuposti tu means ana appreciate, anajua uwepo wako. Sasa kwa nini si comment? Kwani mimi na matatizo gani na Diamond? Na ugomvi gani naye? Nika comment. Hey, ku comment napigiwa simu kutoka USA eti Prince unafanya kweli hivi? Hivi ni hey man, bro, what's up? Nini shida? Nilikuwa na drive nakumbuka. Nilikuwa barabarani, ikabidi nipaki pembeni. Nikapaki gari pembeni, usikilize hii simu jamani. King ananilalamikia jamani, King. Eti nime comment eti kadaa jamaa bwana. Nikamwambia mbona normal bro, afu mimi si nime comment tu, kwani hata kunipost umenipost, hata kunipost hujanipost. Nikamwona sika appreciate kwamba birthday yangu leo. Anajua uwepo wangu, ndio maana huwezi pia kunizuia, yani huwezi kunipangia kwenye page yangu.
Sawa sawa, ehe. Anasema kwamba kuna kipindi alikuwa na birthday ya kwake, alafu akampost nani, Diamond Platnumz. Yani Diamond akampost Baraka Da Prince. Sasa Baraka akaja kureply tu na kumwambia thanks Simba. Inasemekana kwamba ndio chanzo ambacho kilifanya simu ikapigwa toka Marekani bwana. Anayopiga hiyo simu alikuwa ni King Ali Kiba na kumlalamikia, oya oya Prince, wewe kufanya hivyo mzee, wewe comment kwa timu pinzani, umetumwa nini bro? Unajua zile. Ehe, ni moja kati ya interview ambazo Baraka alishawahi kuzifanya kitambo sana, muda kidogo, kuhusiana na yeye na chanzo cha beef yake yeye pamoja na Alikiba. Sasa bana, Baraka Da Prince amedondosha ujumbe leo hii hapa kupitia Instagram ya kwake. Nataka nisome caption moja ndefu sana ambayo Baraka ameiandika kupitia Instagram ya kwake. Mwamba ameandika kama hivi: mimi sio malaika, mimi sio mtume, wala mimi sio Yesu au manabii. Kinachonishangaza kuhusu mashabiki wa msanii wenu plus wadau wa watangazaji walio nyuma ya mgongo wake, ukizungumzia msanii wao wanakujia juu. Kikweli pia kumzungumzia wanakuja juu. So watu kama hawa nawaweka kwenye kundi gani? Sasa basi, leo ni siku ya kuzungumza ukweli wote, na sasa na kama unajua ukweli wangu utakukera, please zima data siku 3, yani 3 days kabisa. Anasema kwamba zima data maana najua ukweli wangu leo nitakukera mno. Nimechoka.
Kulimbikiziwa ubaya kila siku na baadhi ya panya rodi wadogo wadogo wenye nia na madhumuni mabovu juu ya career yangu. Nimechoka kuonekana mbaya hata kama nimekosewa mimi. I say, leo ni siku ya kuongea ukweli wote hadi media plus journalists wanaonifanya figisu since 2016. Ninazo listi zao na matukio yote plus ushahidi. Leo itakuwa live saa 8, au sio, kupitia Instagram page na YouTube yangu. #goodbye, link on bio. Oya, Baraka Da Prince kuna uwezekano yuko live time hii hapo. Sawa sawa. Huyu hapa ni Baraka Da Prince alikuwa ameandika. Na sasa hivi Baraka Da Prince alikuwa ameahidi mashabiki zake kwamba atakuwa yuko live kupitia Instagram ya kwake na saa 8 ya leo. Sawa sawa. Na mpaka sasa hivi Baraka hajadondoka kwenye live yake, na Peter Ankaizo naona bado mshikaji hajaweka live hiyo. Sasa tupo on bwana. Tunasubiri tuone hili drama linaanzaje bana. Ndio kwanza trailer linaanza. Sasa sijui movie itakwendaje. Ametoka kuandika hivyo Baraka Da Prince. What do you think about this, ladies and gentlemen? Full details coming up kama kaa. Kuna chochote cha kushare na mimi na kudondokea tu muda si mrefu. Stick around.
Backbendua, katafunua, tunanyapia nyapia, eti tunanyapia nyapia na habari za chini ya kapet.